Wa makocha na manahodha wao wanasemaje kwa upande wao?
Tunaanza na kocha wa Simba Steven Vandenbroeck ambaye yeye anaamini kwamba mechi ya kesho ni ngumu na wanachohitaji ni ubingwa, wakati John Raphael Bocco nahodha wa timu ya Simba akieleza kwa niaba ya wachezaji wenzake.
What does it change? It's a game that you have to win. So there is consideration of my full squad, and I will put the best on the pitch, and we will play to win the game. There is no other reason or no other thinking than league or cup. It stays a game of 90 and maybe 120 minutes that you need to win. So you put your best on the pitch. Those who are ready, those who you think that can beat Namungo. I would only talk about sportive side and football. I will not talk about circumstances too much. We have to deal with it. That's the only thing.
Kwanza tunaheshimu Namungo, ni timu nzuri, timu ilionyesha uwezo mzuri katika michuano ya ligi kuu ya bara. Pia wameweza kufanikiwa kufika fainali, kuwaonyesha kuwa ni timu nzuri. Tunaheshimu kwa hiyo na tunaamini tunaenda kupata upinzani mkubwa hapo kesho, lakini kikubwa sisi tunajiangalia kwa upande wetu, kwa maandalizi tuliyopata kutoka kwa walimu wetu. Tunaamini sana kupitia maandalizi tutaenda kufanyia kazi tutaambiwa na walimu wetu na tuwafanyia toka siku tatu hizi zilizopita, siku nne, na ndo zitaweza kusaidia sisi kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo kifupi, tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya heshima na kuweza kuwa mabingwa wa FA.
Kwa upande wa kocha wa Namungo Thierry Hetima, na yeye ameendelea kuwaheshimu Simba, lakini vile vile akiwa amebeba maumivu ya kuwakosa nyota wake muhimu kwenye kikosi ambao wengine wameendelea kuwa nje kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeraha, wakati nahodha wa timu hiyo kwa niaba ya wachezaji wenzake akisema kwamba wako tayari.
Ni gumu, unajua mchezaji kama Lusajo ukimkosa ni inamaanisha kama kuna magoli ambayo unakosa pia. Ila yamaanishi kama tutashindwa. Kwa nini? Juu mechi ya kesho sio kama ligi. Ligi unaweza cheza, anasema nashindwa hii mechi, acha basi nijipange, labda mechi ya kufuata nishinde, lakini hii hapa lazima kesho upate mshindaji. Na kawaida finali nyingi unakutana kila mtu anakuwa na chance 50-50. Labda ukipotea kidogo unaweza kuona tena, lakini chance mnaingia uwanjani mtu kuna chance sawa. Kwa hiyo naamini kama tungali na chance sawa sisi wote, ingalau tunawaheshimu kama ni wachezaji, ni timu kubwa, ni timu bora.
Ya, sisi pia kama wachezaji tumejiandaa vizuri kimwili, kiakili, lakini pia tunaipenda fainali tucheze. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamuomba tu atujalie tuweze kuamka salama kesho.
Na mchezo huo unatarajia kuanza saa 9 alasiri kama anavyoeleza mwakilishi wa shirikisho la soka Tanzania Aaron Nyanda.
Mchezo wetu kesho utaanza saa 9 na tunajua ni mchezo wa fainali, ndio maana tunauanzisha mapema kwa sababu lolote linaweza ikatokea ukafika kuamliwa hata kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo yote tulikuwa tumeshajiandaa na tumepanga mchezo uanze hivi. Lakini pia tumeweza kupanga kwamba kuanzia saa 4 asubuhi mageti yatakuwa yako wazi.
Nikushukuru sana, endelea kusikiliza Clouds FM. Naitwa Kalimwitwi Kishamba nikiwa Sumbawanga mkoani Rukwa.
Asante sana Kalimwitwi Kishamba, Kalimwitwi. Hatari sana. Lakini ndio hivyo, hamna namna. Ukifika kwa wenyeji basi wakivutiwa na wewe wanakupa majina ambayo tunawasikia.
Of course. Ndio.
Tumesikia pande zote makocha Edgar kuelekea fainali ya kesho. Tutegemee fainali upande mmoja?
Ya, tegemee fainali ambayo itakuwa imebalance kwa timu zote mbili. Of course fainali ni fainali, na kocha wa Namungo amezungumza vizuri sana kwamba mchezo wa fainali ni tofauti na ligi, kwamba kuna home and away, lakini fainali na inawakutanisha wote katika mazingira tofauti kabisa. Kwa hiyo ni maandalizi tu ya namna ambavyo kila mwalimu anaiandaa timu yake. Simba inajulikana namna ambavyo first 11 yao imekuwa ina mabadiliko sana, hasa wanapokuwa na michezo migumu kama ya aina hii dhidi ya timu ngumu kama Namungo. Na Namungo pia kwa hii raundi ya pili wamejizoea mashabiki wengi pia kwa staili yao nzuri ya uchezaji, kwa mchezaji mmoja mmoja kuonesha kwamba wakati wanapanda na mpaka wako ligi kuu, basi walikuja kwa ajili ya kushindana. Kina Blaise Bigirimana, kina Kikoti, wakina Lusajo, wakina Edward Manyama, wamekuwa na wachezaji mmoja mmoja wazuri, lakini kama timu wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo kwa hadhi ya fainali naona mechi iko kwa kila upande. Yoyote ambaye atakuwa amejiandaa vizuri kwa maana ya approach ya mechi, nafikiri anakuwa na nafasi ya kuweza kushinda hapo kesho. Lakini bila kusahau kwamba Namungo anaingia kama underdog kwa sababu Simba bado anabakia kwamba ni favorite wa kushinda Mechi ya kesho.
Sawa, na nilikwambia pia tutaungana na Shaffih Dauda ambaye naye pia yupo katika mji wa Sumbawanga kuishuhudia fainali ya hapo kesho. Shaffih Dauda, kutoka kwako nimeona picha mbalimbali, misururu ya washabiki ama wakazi wa Sumbawanga wakikata tiketi kuanzia jana, leo pia nimeona. Hii inasababishwa kwa ni watu kwa sababu wana kiu na michezo mikubwa huko Rukwa, au ni ule ukubwa ama thamani ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho? Dauda.
Ni kweli Mkazuzu, pale uwanja wa Nelson Mandela kumekuwepo na foleni ya mashabiki wakinunua tiketi. Kwanza mwamko upo na watu wengi wanatafuta tiketi, hilo naweza nikalithibitisha kabisa kwa sababu kwenye utafiti wangu nimegundua hapa katika mji wa Sumbawanga kuna ugeni wa watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Nimekutana na watu kutoka maeneo ya Njombe, kuna watu wametoka maeneo ya Iringa, Mbeya, Katavi, Kigoma, Tabora. Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapa ambao wamekuja kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa fainali. Lakini kingine kwenye utafiti wangu ni ishu ya kiufundi kidogo, kwa maana ya manispaa ya Kinondoni ambao wana tenda ya kukatisha tiketi. Mfumo wao wa kukata tiketi unaonekana una miss manpower, kwa maana ya katika kila sehemu ambayo kuna system ya kukatisha tiketi kuna mtu mmoja anayekatisha tiketi, watu ni wengi wanahitaji tiketi kwa wakati mmoja. Sasa ili kupunguza hiyo adha ya foleni ya watu wengi ambao inaonekana, kwa mtazamo wangu nafikiri kulitakiwa katika kila senta kuwepo walau wauzaji watano ambao wanahudumia kwa wakati mmoja katika kila senta. Ziko senta tano na kila senta kuna mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana unaweza kaona foleni hiyo kubwa, ikawa inasababishwa na issue ya logistics za uuzaji wa tiketi. Hiyo inaweza kawa ni sababu ya pili, lakini all in all, mechi imehamasisha watu, wako wengi na walio wengi wanataka kuingia kesho kuangalia mchezo huu wa fainali waliotoka maeneo tofauti tofauti.
Okay, na kwa mwamko huo na hiyo amsha amsha ambayo tunaiona na uwanja huo nauona kama mdogo, labda kwa utafiti wako uwanja wa Nelson Mandela huo unaweza kuchukua mashabiki wangapi labda?
Nelson Mandela una uwezo wa kuchukua watu kati ya 25,000 mpaka 30,000. Ni miongoni mwa viwanja vichache Tanzania ambavyo muundo wake au miundo yake inaruhusu mashabiki kuzunguka uwanja mzima na wote wakiwa wamekaa. Mfano wa uwanja huu kwa wale ambao wamepata nafasi ya kufika kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, miundombinu yake inafanana na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na uwanja wa CCM Kirumba
Yes.
Kirumba ya.
jijini Mwanza. Kwa hiyo kama una picha ya namna uwanja wa CCM Kirumba ulivyo na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ulivyo, inafanana kabisa na muundo wa uwanja huu wa Nelson Mandela hapa Sumbawanga mkoani Rukwa.
Okay, na turudi sasa kwenye mchezo wenyewe, zile dakika 90 ambazo ndo zinabeba tukio zima la hapo Sumbawanga. Kwako, tathmini yako, unauangaliaje mchezo huo kwa ujumla wake?
Game ni finali. Finali always ni ngumu. Kwa maana ya timu mbili ambazo zinakutana zimetoka kwenye michakato tofauti tofauti mpaka zinafika hapo. Kwa hiyo fainali ni ngumu, lakini kwa maana ya timu inayopewa nafasi kubwa ni Simba of course, kwa sababu wana kikosi kizuri. Kwa muda sasa ukiangalia kwa misimu mitatu mfululizo wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya Bongo, wamecheza CAF Champions League mara zote, ikiwepo kufika hatua ya robo fainali katika misimu hiyo mitatu. Wana kikosi kipana, wana wachezaji mahiri kutoka mataifa mbalimbali, na hilo limedhihirika kwenye mchezo wa nusu fainali wakipata ushindi mbele ya mahasimu wao Yanga, ushindi mnono wa mabao 4-1, na wakipiga mpira mwingi mno ambao uliwavutia mashabiki wengi. Namungo wamekuwa na timu nzuri pia, wamepanda ligi kishindo, wamefika fainali kombe la FA, wamemaliza ligi vizuri, wamekuwa na msimu mzuri, wana wachezaji ambao sio waoga, wamekuwa na performance nzuri. Lucas Kikoti kwenye midfield, Blaise Bigirimana, Lusajo mshambuliaji wao mahiri anasumbuliwa na majeraha, kuna hatihati ya kuanza kesho. Imekuwa timu nzuri, kocha wao raia kutoka Burundi, kijana mwenye vision. Nafikiri pia wana nafasi ya kufanya vizuri, ila kinachokiona kwa timu zote mbili, miundombinu ya pitch inaweza ikaziathiri timu ambazo zina staili ya kucheza kama Simba. Kama uliangalia mechi ya Simba na Yanga pale uwanja wa Taifa, strength kubwa ya Simba ilikuwa ni kuweka mpira chini. Of course wachezaji wake wengi ni technically wako vizuri. Chama, Miquissone, ukiangalia kina Dilunga, Mkude ni wachezaji ambao wanacheza mpira wa chini sana. Kwa hiyo uwanja kwa maana ya pitch ya Nelson Mandela haina mazingira mazuri ya Ifanya Simba icheze mchezo wake ambayo imezoea kucheza hasa kwenye viwanja vizuri ambavyo vina nyasi tambarare. Kwa hiyo nachokiona kwa timu zote mbili, mbinu ambayo inaweza wanatakiwa kuingia nayo ni kucheza katika mfumo ambao utawaruhusu kucheza kwenye uwanja huu. Ya kwanza, kama ningekuwa mimi ni sehemu ya mabenchi ya ufundi wa timu hizi mbili, ningekuja na mfumo wa kucheza mipira ya juu, umeelewa? Kwa maana ya nikitaka kuattack lazima tuhakikishe aturuhusu mipira mingi kwenye eneo letu la hatari, lakini pia kwa sababu katikati pale kuna ugumu wa kuchezea mpira, mbinu pekee ambayo ningeona ni nzuri ni kucheza mipira mirefu ambayo ingeendana na miundombinu ya uwanja. Sasa hiyo maana yake ili kuweza kuitumia mbinu inakulazimu pia kufanya mabadiliko ya kikosi. Kwa hiyo naona Simba ili waweze kucheza vizuri mchezo wa kesho, lazima iwatumie baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuendana na aina ya huu mfumo ambao mimi nauona Simba kesho inatakiwa ucheze tu ili waweze kuwa comfortable. Naiona nafasi ya Miraji Madenge, of course John Bocco na Meddie Kagere, lakini wapate watu wa kuwapigia mipira kwa sababu wachezaji ambao ni wazuri sana kuruka juu. Lakini pia ni nafasi nzuri sana kwa Kennedy Juma kwa sababu kama na Namungo atakuja na mbinu hiyo ya kumwaga mipira, wanahitaji Simba wamchezeshe Kennedy Juma ambaye ni mzuri sana kwa kucheza mipira juu. Of course Pascal Wawa kwa ajili ya kujaribu kuokoa mipira. Kwa kifupi, mnavyoona mchezo wa kesho, timu ambayo itakuwa imejipanga vizuri kucheza mfumo ambao utaendana na mazingira ya uwanja na wakakubaliana nayo, itakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo.
Asante sana Dauda, umemaliza kila kitu. Sisi tukushukuru sana na tukutakie tu usiku mwema. Kesho amke salama, ushuhudie fainali hiyo ya kihistoria hapo Sumbawanga. Edgar, umemsikia Shaffih Dauda, kuna cha kujazilizia kuelekea fainali hiyo?
Na alichokizungumza hatujatofautiana sana, lakini zaidi always finali inabakia kwa finali. Approach huwa ni tofauti kabisa. Inawezekana hata Namungo namna ambavyo wamecheza na Simba katika Premier, tumeona ushindani jinsi walivyoonyesha katika mazingira ya home and away. Kwa hiyo wana nafasi pia ya kuipa pressure Simba kwa sababu anaingia kama underdog katika mechi ya kesho, lakini bado naamini wana strength kubwa sana ya kikosi chao, kwa maana mchezaji mmoja mmoja, mwalimu wao ni mzuri sana na mazingira ya uwanja amezungumza vizuri sana Dauda, huenda akawa advantage sana kwao kwa sababu ni uwanja ambao sio rafiki sana kwa staili ya uchezaji wa Simba, lakini pia hata wao sio rafiki sana kwao kwa sababu ukiangalia uwanja wao wa Majaliwa nao ni moja kati ya viwanja ambavyo vina pichi nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri mechi naiweka katika uzania kwamba yoyote atakayeingia vizuri kwa maana ya team selection na approach ya mechi, basi anaweza akapata matokeo kesho, ingawa Simba anakuwa ni favorite kwa sababu Namungo anaingia kama underdog.
Ndani ya